Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Kabili Prison. Kikosi chako kinaanza kwa sura ipi?
Yes, sitakuwa na mabadiliko makubwa sana nikivaa viatu vya Robertinho. Golini ataendelea kukaa Ayuba Lakred, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 Chifonde Maloni pamoja na Kennedy Juma. Katikati double pivot, sitaki kuamini kama Fabrice Luamba Ngoma anaweza kaanza kutokana na mazingira ya uwanja. Hata kana double pivot wenye asili ya ukabaji, I mean Kanuti pamoja na Mzamiru. Laini ya watu watatu juu, Kibu Dennis, Mtiba Zokiza, Clatous Chota Chama, mbele atakajini Otos Baleke.
Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea tena. Raundi ya 4, Simba Sports Club anakwenda kukabiliana na Tanzania Prison. Mashabiki wa Simba Sports Club jana niliona wanasema, bwana Tanzania Prison nyie mtupokee hivyo hivyo ambavyo sisi tunakuja na Kanuti wetu, tunakuja na Mzamiru wetu na tutawakanda kwa kurukaruka hivyo hivyo.
Yes, mechi nzuri, mechi nzuri sana katika uwanja wa Sokoine. Uwanja ule unamsumbuaga sana Simba kwenye kupata matokeo, lakini naamini timu hii Simba ataenda kivingine. Simba akashacheza mechi tatu za ligi ya Tanzania Bara, ameshinda mechi ya kwanza 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar, akaja kushinda 2-0 dhidi ya Dodoma, akaja kushinda 3-0 against Coastal Union. Mechi zote Simba alichezea katika, mechi ya kwanza alichezea Mtibwa Morogoro, mechi hizi mbili alichezea katika ardhi ya Dar es Salaam. Simba anatoka tena anaenda Mbeya, anatoka Simba akiwa ametoka kupambana katika mechi za klabu bingwa, mechi ambayo Simba kasulu kote, kasulu 2-2 na Power Dynamos ugenini, akaja katika uwanja wa Chamazi katoka sare ya 1-1 na Simba akiwa hajaonesha ile makali yake katika mechi ya jana. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba atahitaji kwenda kwa prove mashabiki wake kwamba anaweza. Simba atahitaji kwenda kurudisha furaha mashabiki wao. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo itakwenda kwa nzuri, kwa sababu Tanzania Prison nao washaona, washaisoma Simba, wamejua madhaifu ya Simba kwa wapi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kuwa na presha kubwa sana kwa timu zote mbili. Presha ya kwanza ipo kwa Tanzania Prison ambao atahitaji kuonesha Simba kwamba sisi tunawaadhibu kutokana na makosa ambayo mnafanya. Simba atataka kwenda kuonesha Tanzania Prison kwamba sisi Simba hata kama tukiroa vipi hatuwezi kuwa kama paka. Simba hata turoe vipi hatuwezi kuwa kama kunguru. Simba tutabaki kuwa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi moja nzuri, ni mechi ambayo natoa tahadhari kwa timu zote mbili. Natoa tahadhari kwa Simba, natoa tahadhari kwa Tanzania Prison. Lakini tahadhari kubwa niitoe kwa Tanzania Prison kwa sababu ukiachana na makosa madogo ambayo Simba ameonyesha, daraja la Simba na Tanzania Prison ni vitu viwili tofauti. Simba na daraja kubwa sana. Simba na wachezaji ambao wanaweza kuadhibu dakika yote saa yote. Simba na klasi kubwa ya wachezaji, ukifanisha mchezaji mmoja mmoja Tanzania Prison na Simba ni vitu viwili tofauti. Ukilinganisha huduma ambazo zinapatikana ndani ya Simba na Tanzania Prison ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni mechi ambayo Tanzania Prison inabidi wawe na tahadhari sana. Wasitaki sana kwenda kupishana na Simba. Wasitaki kwenda kupimana ubavu na Simba. Simba ukibishana naye ubavu kwa timu za madaraja ya Tanzania Prison, kwa timu za madaraja haya ya kawaida, Simba anaweza kuadhibu. Kwa hiyo naamini tarehe 4 3 wanacheza.
Tarehe 4.
Tarehe 4. Kwa hiyo naamini tarehe 4 katika uwanja wa Sokoine mechi itakwenda kwenda kwa mechi nzuri. Ni mechi ambayo itakuwa ina mvutano kati ya huku na huku. Ni mechi ambayo kila mmoja hatuhitaji kujilinda. Tanzania Prison hatuhitaji kuonesha unyonge katika uwanja wake wa nyumbani. Simba hatuhitaji kuonesha unyonge kwa sababu yeye kwa sasa hivi unavyoongea ndo mfalme wa Tanzania, ndo mfalme ambaye anaongoza katika nyanda zote. Katika CAF Champions League yuko hatua ya makundi, kwenye ligi Tanzania Bara anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni mechi ambayo itaenda kuwa na mvuto, kila mtu atamshambulia mwenzake, kila mtu atakuwa na shida na pointi tatu.
Baadhi ya watu wamesema kwamba wanatamani kuona wachezaji wale ambao wangekuwa hawatumiki kwenye klabu bingwa wangekuwa wanatumika kwenye mechi hizi za ligi kuu Tanzania Bara.
Yes, wanaweza wakatumika, lakini watu wasisahau Simba ina michuano mingi sana msimu huu. Simba ina michuano minne au mitano. Simba ina klabu bingwa Afrika, Simba ina Super Cup, Simba ina ligi, Simba ina Mapinduzi, Simba ina FA. Kwa hiyo muda bado, ndio kwanza ligi raundi ya 4. Hizi mechi za umuhimu sio mechi za kuwajaribu wachezaji. Hizi ni mechi ambayo mwalimu kila mechi atahitaji atie booster, atahitaji atie wale top striker.
Atahitaji atie wale top defender, atahitaji atie wale top midfield katika timu yake. Kwa hiyo Mwalimu Robertinho hatuhitaji kutake kikosi cha kubahatisha. Mwalimu Robertinho hatahitaji kufanya rotation za kujaribu wachezaji katika mechi hizi. Ukizingatia ule uwanja wa Sokoine ni mgumu kwa Simba. Simba katika ule uwanja wa Sokoine hajawahi kupata matokeo katika mechi tatu mfululizo ambazo anacheza katika uwanja ule, yani ashinde mechi hii, mechi inokuja ashinde, mechi inokuja ashinde. Lash. Kuna baadhi ya mechi ambazo anakuwa anazuiwa katika uwanja ule. Kwa hiyo kwangu mimi Mwalimu Robertinho hatofanya rotation kubwa. Wachezaji wale wale ambao ameutumia katika klabu bingwa ndio anaweza kwenda kuwatumia hiyo siku ya tarehe 4 dhidi ya Tanzania Prison.
Kwa sasa tufanye, wewe ndio upo pale, wewe ndio kocha sasa, sisi tumekupa timu huko na Simba Sports Club kumkabili Prison. Kikosi chako kinaanza kwa sura ipi?
Yes, sitokuwa na mabadiliko makubwa sana nikivaa viatu vya Robertinho. Golini ataendelea kukaa Ayuba Lakred, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 Chifonde Maloni pamoja na Kennedy Juma. Katikati double pivot, sitaki kuamini kama Fabrice Luamba Ngoma anaweza kaanza kutokana na mazingira ya uwanja. Atakana double pivot wenye asili ya ukabaji, I mean Kanuti pamoja na Mzamiru. Laini ya watu watatu juu, Kibu Dennis, Mtiba Zokiza, Clatous Chota Chama, mbele atakajini Otto Sibareke.
Disongo.
Yudi Song, ehe. Msimu unaokuja akaja akaingia tena, akaja akaingia tena, akaja akaingia shirikisho, akaja akaingia tena klabu bingwa, na msimu huu tena akaingia makundi. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kashasifiwa sana. Unajua kuna kitu kinaitwa consistency. Hata wewe sasa hivi ukifaulu leo tutakusifia, ukifaulu kesho tutakusifia, ukifaulu kesho kutwa mtondo mtondo go, tutaona hiyo ni sehemu ya maisha yako. Tutaacha tena kukupa zile sifa kubwa kwa sababu tayari ushakuwa mkubwa, tayari ushajihimili, unajua hichi kitu kinafanya nini. Kwa hiyo kwa Yanga sasa hivi ni haki yao kusifiwa kwa sababu ndo mara ya kwanza. Ushasema mwenyewe ndugu mtangazaji, ndani ya miaka 25 Yanga ndo mara ya kwanza anaenda kushiriki katika makundi. Simba ndani ya miaka 5 iliyopita, 6 iliyopita ameshiriki mara 4 katika klabu bingwa, mara moja kwenye shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi mtoto ambaye tayari kashakomaa hawezi kupewa sifa kuliko mtoto ambaye ndo anakuja. Hata sisi kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha ya kawaida, una watoto wako wawili, mmoja kila siku anafanya vizuri, kuna mmoja chizi chizi, afu kuna siku anakuja anafanya vizuri. Basi utafanya pati kwa huyu chizi kuliko huyu ambaye kashazoleka kufanya vizuri kila siku. Kwa hiyo kwa Simba na Yanga, Simba kashasifiwa sana, sasa hivi kakomaa, ndio maana katika lenki za kafu yeye ni wa 7, Yanga ndo amekuja.
Muhammad.
Kwa hiyo Yanga inabidi tumpongeze, anaweka heshima taifa. Sasa hivi taifa limesimama, lina wanaume wawili, halina mtoto na mwanaume tena.
Baada ya dakika 90, rafiki yangu, mimi napenda kumuita rafiki yangu Mohamed Dewji, mzee wa kutwiti, akaona asikae kimya, akasema jamani, hii Simba nyinyi mtakuja kutuua na pressure wala.
Yeah. Of course, bosi Mo Mohamed Mudi.
Mudi.
Mudi, mimi nampenda sana bosi Mohamed Mo wa Simba. Cha kwanza kabisa ni kipenzi cha wana Simba. Cha pili anaifuatilia sana Simba. Unajua Mo, ukiachana na kuidhamini tu Simba, anaipenda kweli Simba kutoka moyoni, ni mtu wa football. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kawaida kwenye masuala mpira. Ameongea kama shabiki, amejiondoa kwenye ubosi, ameongea kama shabiki. Na kweli kwa jana ukiachana ile goli la kujifunga, Simba kutengeneza nafasi yote ya hatari. Mtiba kuna muda aligonga mwamba nje hapo, Simba yani haikutengeneza nafasi yote ya kusema kwamba ushike moyo ili goli linaingia.
Kuna ile ya Boko ile kidogo kidogo ingie.
Kwa hiyo ewa. Lakini sasa kuna zile nafasi ambazo unaona hii inaenda kutengenezwa hii kwamba Chama akachukua, kamfinya mtu, kamwekea mtu kwenye njia, imeenda imepigwa, watu washike mioyo.
Hazikuwepo.
Simba zikutengeneza jana. Nafasi zote ambazo zilikuwa zinatengenezwa jana za Simba ni nafasi za mshtuko, sio za kuziandaa. Kwa hiyo bosi Mo yuko sahihi, ameongea kama shabiki, kama mashabiki wengine. Hata wewe sijajua ni Simba au Yanga, ila kwa wewe mwenyewe upande wako kama ulikopo Simba, na mimi ni moyo wako ulikuwa unakwenda mbio kwa siku ya jana.
Wanasema mashabiki wa Simba wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Power Dynamo wameoga na hawajaingia, hawajaenda mjini.
Ya, falsafa hiyo ipo, unaweza ukaoga mjini usiende, au wenyewe wanakwambiaje, unaweza ukatangulia kituoni, nauli una mwenye nauli yupo nyuma, akaja akapanda gari akakuacha.
Kwa hiyo sasa, kwa unavyoiangalia Simba Sports Club wanacheza kwa kurukaruka, kanyaga kanyaga tuondoke, lakini wanatimiza malengo. Unaona kuna dalili yoyote ya wao kwenda tena kutinga hatua ya robo fainali? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo nimevifuatilia kwa undani zaidi ni kuona kwamba Simba na Yanga wapo bakuli tofauti. Ina maana ya kwamba
Poti Simba yuko poti B, Yanga poti C.
ina maana sasa hapo vinaweza vyuma vikaumana pap pap, Yanga wamekutana na Simba. Vipi hapo?
Hapo nyimbo ya Alikiba sasa itahusiana, sisi Milima tutaonana. Of course inaweza ikatokea hivyo, lakini sio kwa asilimia kubwa sana, lakini huko mbeleni inaweza ikatokea huko vitu vikaja vikaumana. Simba yuko poti B, Yanga yuko poti C. Chochote kitachotokea kitokee bwana, na sisi watu wa mpira tunapenda football, yoyote atayepangwa mambo yaweke, watu wa manuane tu.
Wewe unatamani au hutamani?
Natamani.
Najua mtapata vingi sana vya kuongea.
Natamani tutapata vitu vingi, tutaichambua sasa ile mechi haswa sasa robo finali klabu bingwa Afrika, Simba na Yanga vinaumana taifa. Itakuwa one of the best match kuwahi kutokea katika taifa letu.
Asante sana. Basi tutoke hapo sasa twende tukaangazie sasa soka letu la ndani NBC Premier League raundi ya